Mwanangu mpendwa sana, kabla haujajongea kupewa daraja ya upadre, ya kupasa kudhihirisha mbele za watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya upadre kama msaidizi mwaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana ukiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Mmojawapo ya sadaka anaweza mtu kumtolea Mungu ni uhuru na utashi. Kwa njia ya askofu mteule atatolea uhuru na utashi wake kwa Mungu. Hivyo kwa hiari yake anakubali kuwa chombo cha Mungu ili Mungu amtumie daima anavyotaka yeye kwa njia ya viongozi wake kulingana na taratibu za kanisa. Huo ndio utii anaotaka kuahidi mbele yetu sote mteule huyu. Hili ni tendo la ujasiri mkubwa, ni tendo la mapendo ya pekee kwa Kristo. Wakati akiweka ahadi ya utii, mteule anamwendea Baba Askofu na kupiga magoti mbele yake. Ataifumba mikono yake na kuiweka kati ya mikono ya Baba Askofu.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Ndugu zangu katika Kristo, maneno tuliyoyasikia sasa katika ibada hii ni mazito mno, na mambo yanayoendelea tunaendelea kuyashuhudia ni magumu. Kwa nguvu za kibinadamu tu hayawezekani, lakini kwa msaada wa Mungu yanawezekana na ni rahisi kabisa. Kwa hiyo, ili nia yake ya kupokea madaraka ya upadre na utii aliyoahidi viweze kuimarika, tunaalikwa kumsindikiza kwa sala.